Mpendwa unayenisikia siku ya leo, na unasikia ni kana kwamba Mungu hakukuacha, unaona ni kana kwamba Mungu hatembei na wewe katika maisha yako. Ni vizuri ili ukaweze kuja mbele za Mungu siku ya leo, ukaweze kumuomba ili akaweze kukusamea, ukaweze kumuomba ili akaweze kutembea nawe katika maisha yako, ukaweze kumuomba ili akaweze kukwamua mambo yako, ukamuombe ili akaweze kukwamua baraka zako, ukamuombe ili akaweze kukwamua au ukaweze kuponya magonjwa ambayo katika familia yako, ukamuombe ili akaweze kukuongoza katika maisha yako. Wewe ambaye umeona ni kama umeshindwa, simama siku ya leo na ukaweze kumuita Mungu, ukaweze kumuomba, ukaweze kumuomba naye ataweza kukujibu. Oh, haleluya, haleluya! Ni furaha yangu, ni furaha yangu kuona ukiwa unaomba. Ni furaha yangu kukuona ukiwa katika hali ya maombi na kuomba na Mungu kuweza kukujibu. Ni furaha yangu kuweza kuona ukiwa katika maombi na kuweza kuita Mungu na kuweza kukuitika. Oh, haleluya. Thank you Jesus. Oh, haleluya. Kuna mambo ambayo si ya kawaida katika hii dunia. Kuna mambo ambayo unaweza angalia hivi, kuna mambo unayoweza kutazama na kuona kwa kweli shetani ameingia katika maisha yako. Lakini ndugu mpendwa, utakapokuwa unasimama na kusimama na huyu Mungu na kumuita katika maisha yako, na kumuita katika watoto wako, na kumuita katika familia yako, na kumuita katika kanisa lako, na kumuita katika mambo ambayo utakayokuwa unafanya, Mungu ataweza kufungua njia zingine. Mungu ataweza kukufungulia njia za baraka. Maugonjwa, simama na ukaweza kuyakataa katika familia yako. Wewe unayenisikia siku ya leo, unaona maugonjwa ni kama yalitupwa katika familia yako. Oh yes, haleluya. Unaona maugonjwa ni kama yalitupwa katika watoto wako. Simama siku ya leo, simama siku ya leo, muite Mungu ili akaweze kuponya. Muite Mungu ili akaweze kukatanisha na hizo roho za maugonjwa. Muite Mungu ili akaweze kukatanisha na roho za ugonjwa. Kila roho ya kutumwa, kila roho ya kujituma tunalikataa katika jina la Yesu katika familia yako. Wewe ambaye unayenisikia siku ya leo, watoto wako watasoma katika jina la Yesu Kristo. Nikiwa mahali nikiomba, nikaweza kusikia hadithi moja ya mtoto fulani, na hiyo hadithi ikaweza kunifanya nilie. Mtoto yes, ni mtoto mzuri, lakini atakapokuwa na kwa masomo yake, yule mtoto maugonjwa yanaweza kumwandama, lakini tukaweza kuomba na Mungu akaweza kutenda. Wewe mpendwa unayenisikiliza siku ya leo, simama na uombee mambo yako, usilale, usilale, kwa maana mwovu shetani ako anataka kukimbizana na maisha yako. Mwovu shetani anataka kukimbizana na watoto wako. Yule mwovu shetani anataka kukamata kazi yako. Ni furaha yake aone ukiwa umefutwa pale kwa kazi, ni furaha yake aweze kuona pale kwa boma inaendelea vibaya kwa boma yako. Lakini siku ya leo nakuambia ya kwamba hizo roho za kutumwa, roho za kujituma, roho za shetani za kujituma na zingine za kujileta, tumezikataa katika jina la Yesu katika familia yako. Oh yes, nasikia roho ya Mungu inaniambia kwamba maisha yako yataenda kukwamuka. Believe, believe that there is God ambaye hujibu maombi, ambaye huona watu wake, ambaye huitwa na kuitika, ambaye huitwa wakati wa furaha na kuitika, ambaye huitwa wakati wa kilio, wakati wa huzuni na kuitika, ambaye hujali watu wake, ambaye hutembea na wana wake. Siku ya leo amini kuna Mungu. Hilo jambo umeomba kwa muda mrefu ni kama alitimii, ni kama liliwekwa full stop. Katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo amini litaenda kukwamuka. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, itaenda kukwamuka. Hayo mambo umeplan kufanya ili ukaweze kusucceed katika life yako, naomba katika jina la Yesu yakaweze kukwamuka, yakaweze kuenea, yakaweze kutimia in the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah. Pendwa, simama na Mungu, naye atakutetea, naye atakutetea wakati wa shida, wakati wa furaha, wakati wa huzuni. Mungu atasimama nawe na hataweza kukuacha. Oh yes, na kuambia ili ukaweze kusimama na kutembea na Mungu, naye Mungu atakufungulia njia mpya. Mungu ataweza kukuonyesha mambo ambayo ni mambo si ya kawaida katika maisha yako. Watu watasimama na kusema ya kwamba na ni kweli fulani ni kama ako na Mungu, na ni kweli fulani ni kama Mungu ako naye, na ni kweli huyu fulani Mungu ameweza kumubariki, na ni kweli watoto wa fulani Mungu ameweza kuwainua, na ni kweli yule mtu alisimama na Mungu na akaweza kupandishwa cheo katika kazi yake, na ni kweli ile familia iko na Mungu na Mungu ameweza kuitoa chini hadi juu, in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Simama na Mungu na Mungu akutetee. Wewe ambaye umehangaika, Mungu hakutetee. Wewe ambaye umepitia changamoto katika ndoa yako, Mungu hakutetee, akutetee na akaweze kurejesha ndoa yako. Wewe ambaye unalia kwa sababu ya watoto wako, sababu ya school fees, Mungu na akaweze kukupea school fees in Jesus name, akaweze kukutafutia. Mungu akaweze kukuonyesha milango yote ya blessing, milango yote ya kufaulu katika maisha yako, milango yote ya kuona mema katika maisha yako, in the mighty name of Jesus. Usishindwe, usishindwe katika maisha yako, in the mighty name of Jesus Christ. Wapendwa, ni asante sana kwa kusimama na kuweza kusikiza ili huduma na kuomba ili ukaweze kusubscribe hapo chini ili hili neno likaweze kuenea mahali kwingi. Kama bado hujasubscribe, ukaweze kulike pale chini, ukaweze kushare na Mungu akaweze kukubariki. Mungu akubariki na kufungulia njia za baraka in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Mungu afungue milango yote ambayo imefungwa. Mungu afungue milango yote ya blessing katika maisha yako, katika mambo yote ambayo utakayokuwa unafanya, in the mighty name of Jesus Christ. Pendwa, na kuomba ili ukaweze kubaki vyema na Mungu hadi ile wakati tutakapopatana tena, ama ile wakati mwingine nitakapokuandalia mambo mapya, neno jipya, na Mungu ataweza kutenda miujiza. Mungu awabariki na awafungulie njia zote kama ninavyotamka. Mungu awafungulie njia zote za blessing, afungue milango yote katika maisha yenu ya blessings. Mungu aweze kuwafungulia baraka zote ambazo huenda zimefungwa na mwovu shetani, ambazo zimejifunga, ambazo amekuandalia. Mungu akaweze kufungulia njia zote za maisha, za blessings, za blessing in the mighty name of Jesus. Bye bye, na Mungu awabariki sana. Asanteni, asanteni sana. Thank you, thank you God. May God bless you.